Yes, baada ya kulogin kwenye one day trading unakuja unachagua boti hapa, ambao tunaenda mpaka kwenye boti yetu ni day trading in clutch. Tunakuja kufanya setting hapo. Ya tunakuja kwenye market ambao tuna trade ni deliver hapo na trade digit. Tunakuja na trade differ volatile 100 ndo tuna recommend ambao ndo iko vizuri zaidi kwenye match and differ. Tunakuja tuna set hapa amount yetu ambayo tutakuwa naingia nayo ni 110, initial inakuwa ni 10. Ya tunakuja tuna set hapo, prediction zinakuwa ni 8. Ukishatoka hapo ya tukitoka zetu hapo tunaangalia kila kitu kipo sawa hapo kama kawaida. Match and differ, contact type differ. Tunakuja kwenye signal tool ambao signal tool ndio inatupa uelekeo. Tunakuja hapa kama kawaida tunachagua match and differ ndio ambao tunaenda kuitrade. Tukitoka hapa tunachagua volatile index 100 ambao ndio ipo kule tumeset kwenye boti. Tunabonyeza analysis kama unavyoona hapo iko inafanya analysis. Ikishamaliza kufanya analysis itatupa hapa feedback kwamba tufanye nini. Hiyo inafanya analysis yeah, kama unavyoona hapa match with 2 differ with 5. Kwa hiyo hapa ambacho tutakifanya tunasubiri digit ambao umetuambia hapa, last digit ambao tutakuwa umetuambia hapa, kama unavyoona hapa umetuambia differ with 5. Tunasubiri ikishatokea hapa tunabonyeza run, trade zinakuwa zinaanza kufunguka hapo. Usiwe na haraka tu, una relax. Hata kama imekupita ikija yenyewe ile pale 5 ndio tunaingia. Kama unavyoona hapa tap tumeingia mapema kabisa, trade zinaanza kulani. Ya kwanza hiyo hapo maziwa. Maziwa ya pili, maziwa ya tatu, maziwa ya nne, maziwa ya tano hiyo maziwa ya sita, maziwa ya saba, maziwa ya nane, maziwa ya tisa, maziwa ya 10, maziwa. Yes, baada ya kulogin kwenye one day trading unakuja unachagua boti hapa, ambao tunaenda mpaka kwenye boti yetu ni day trading in clutch. Tunakuja kufanya setting hapo. Ya tunakuja kwenye market ambao tuna trade ni deliver hapo na trade digit.